Mashemeji. Tayari watu katika mitandao ya kijamii washaanza kurusha pale arafa zao ambao wakizungumzia swala hili la mashemeji. Ndani ya Nususi ya Jinsia tuko nao washauri Babu wa Kasiaka. Tumekutamani sana, umeshinda vipi?
Salama.
Tukusikia tu kwenye redio.
Nipo, nashukuru, alhamdulillah, nipo.
Haya, nilikuona pale ambapo mliingia, ulikuwa unamwelekeza Bikazo, ulikuwa unajifanya kama kwa gentleman hivi.
Naam. Watoto wa kike suna ndio unawapisha mwanzo, si ndio hulka ya kiume?
Ah. Bikazo, karibu.
Shukran.
Naona kuwa leo uko tayari tayari.
Tena mzima mzima.
Kuna mwanamke ambaye anaitwa Mama Sara kutoka Mazeras alituma arafa hapo awali akasema kuwa alimpata mme wake.
Naam.
Mara ya kwanza alisikia kutoka kwa majirani kuwa mme wake na dadake wako na uhusiano, lakini sasa amekuja akampata mme na dadake wako na uhusiano kwa nyumba yake, kumaanisha alileta yule dadake waishi pamoja. Hawa mashemeji tuishi nao vipi?
Uhusiano vipi? Maanake hapo nashangaa.
Wako na uhusiano wa kimapenzi.
Wa kimapenzi.
Hilo linakuja kidogo kama geni, lakini lipo watu wanafanya, si geni, watu wanafanya mambo mengi sana. Kutaka kujua kwa nini mtu anaweza kumgeukia dadake ama mtu akamgeukia kakake.
Naam.
Hilo kidogo linakwenda zaidi, ni jambo ambalo linahitaji utafiti zaidi na kuzungumzia kwa kina. Lakini mimi najua mtu anapoolewa katika jamii, la kwanza hatufunzwi kwamba utakapokwenda kule utapata mashemeji, utapata wifi, utapata, ila alifunzwe watu.
Naam.
Kwa hivyo watu wanapoingia katika ndoa, mtu anaingia na mtazamo wake. Mimi nishaolewa mke wa mtu, kwa hivyo nitakwenda katika ile familia na mimi nitaonyesha mamlaka yangu, authority yangu na nini yangu kama mke pale. Kwa hivyo nikishaolewa, ina maana kwamba mume anakuwa ni wangu na pengine nitataka afuate jinsi ninavyotaka.
Sasa huyu Mama Sara atamsaidia vipi ama utamwambia vipi Bikazo? Kwa sababu alimleta dadake pale, hatujui kwa nini alimleta waishi pamoja, lakini sasa serikali imebadilika.
Kusema ukweli, wacha nikwambie, na narudia tena, dadako kufanya mapenzi na mumeo, hiyo kikwetu ni vitio, haifai kabisa.
Naam.
Tena ni hatari haswa kwa wale watoto. Hao hawatakufa, lakini wale watoto sasa, hao ndo wanakufa maskini bila hata chochote.
Naam.
Wanagonjeka kidogo, mtoto ashakufa. Na pia huyu aliyechukuliwa na dadake maskini akampeleka pale. Manake saa nyingine huwa tunasema wacha nimchukue dadangu amemaliza form 4 nimpeleke angalau akaekae nimpeleke college.
Natafuta college labda. Naam.
Unaona, akija mpendwa serikali. Halafu tena basi mwafurahia sana kutongozwa nao mashemegi, mimi sijui. Lakini katika hizi nyumba haujui hii nyumba yaugua ama haiugui. Ndo nikatoa mfano siku moja, mmoja alinyemelea hivyo hivyo mume wa dadake.
Naam.
Sasa hivi wameugua wote pamoja. Na yule alikuwa msichana, afadhali huu dadake alikuwa amezaa.
Naam.
Hasara kwa nani?
Kwa msichana.
Hata kupe elfu huyo shemegi yako, hujui shemegi.
Sasa hawa mashemeji wakaribishwe nyumbani ama wasikaribishwe? Kwa sababu ni kama tayari kuna mikwazano kwa familia nyingi pale mashemeji ambao wanakuja nyumbani.
Wajua, mwanzo wacha kueleza kwamba sikukupa, unamaanisha akaoa mtu, umeolewa mfano wewe, alafu dadako aje mmeo amchukue.
Yani mimi amchukue.
Bwana, inategemea na wewe, maanake kuna mazoea ndio yategemea na wewe uliyeolewa.
Nategemea na mimi ambao ninaolewa.
Maanake watu unapoolewa, unajua ndoa huharibikia pale ambapo wewe mke uliolewa, kuna baadhi ya vitu ambavyo huvifanyi. Kama juzi tulikuwa tunazungumzia swala la mtu kumchukua mjakazi wake, mfanyikazi wa pale nyumbani, ama kumchukua dadake au mke wake, na kwa namna gani.
Naam.
Mwanzo kabisa wewe mke wa pale nyumbani jiangalie, kuna vitu vipi ambavyo mume wako atataka kuvifanya, uvifanye na uvifanye wewe kama mke. Kuna majukumu mengine ambayo ni ya kwako ambayo wewe unamwachia dadako afanye.
Ama unasema kwa hivyo babu vile anasema ni kwa mwanamke ndo ako na shida.
Tujiulize pale, subiri kidogo, manake bwana hawezi tu mtu akaondoka, tusije kuwa watu wa kulaumu tu kwa sababu mke ameondoka, mume ameondoka, basi tuseme ule mume ni mbaya.
Naam.
Sarafu ina pande mbili, kuna simba na kuna nini.
Naam.
Sasa tukiangalia upande mmoja tu kusema huyu mume amefanya masiara, amefanya makosa, akamchukua shemejie, lakini wewe dadake, wewe mke wa huyu bwana, mwanzo wawajibikaje kama mke?
Naam.
Ukija chembani wawajibika namna gani kumwandalia mume wako? Kama wewe ni mfanyikazi ama mfanyabiashara, je, wakati wako na mume wako uko namna gani?
Ama unakokwenda kufanya kazi ama biashara yako, na ukija vipi unavyo yule mume wako unamwentertain namna gani?
Sasa tuende katika upande wa mwanaume kwa sababu hapo umemwingililia.
Sasa hilo lazima tujiulize.
Naam.
Basi ikiwa tutajiuliza hivyo, basi usije ukamweka mume wako katika hatari ya kuweza kutamani. Waona, usije ukamtia katika hatari ya kuanza kuwazia. Waona, kwa sababu ikiwa utekelezi mambo yako, bila shaka mimi nimekuwa nasema hivi, asilimia kama 70 kwangu mimi ya mwanaume anaweza kaondoka nje akaenda tafuta mke mwingine iwapo mke wake hakai kama inavyohitajika. Wake wengi hawasomi waume wao kujua hitaji la mwanaume namba moja ni lipi.
Huu ni mdahalo mwingine.
Si mdahalo.
Kuna watu ambao wanasema kuwa hawa mashemeji wakija nyumbani, mavazi yanaanza kukera pale, mpaka mwanaume mwenyewe anatiwa na haya kabisa, hataki kukaa pale nyumbani kwa sababu ya mavazi yale mashemeji. Hawa mashemeji tuishi nao vipi?
Sasa tuseme mfano, mimi ninaleta dadangu pale nyumbani, si ndio?
Ehe.
Na dadangu yule namleta, pengine alimaliza kusoma, ama pengine yuataka kusafiri, ama pengine amekuja kutafuta kazi. Sasa akifika pale nyumbani, mimi kawaida, mimi huyu ni dadangu nimemleta, ni lazima nitamuongelesha. Dadangu, hapa ni nyumbani. Hapa tunalala katika chumba kimoja. Hiyo hiyo ndo sitting room na hiyo ndo bedroom na hiyo hiyo ndo jiko.
Naam. Naam.
Ha basi chonde dadangu. Afadhali uchukue nguo ukaoge bafu, kama hakuna ubadilishe huko uje ukiwa salama. Ikiwa umevaa nguo fupi, maanake siwezi kukataza kuvaa nguo fupi, jifunge leso. Sasa wamfundisha hata mbali na mumeo, wale watoto pia wako pale wasione tabia mbaya. Lakini mtu yeye ankuja angoja mpaka munkaa mwataka kula, ainama apiga deki, hatakani ajiuza. Halafu sasa mimi dadangu yule pengine tumpishana na miaka 6, we mume wangu siujue huyu ni mtoto mdogo tu ha?
Naam. Hawaoni hivyo.
Sasa hata kama hivi yule mtoto, yani wanifananisha mimi na yule akuandalia kuandalia vipi?
Wajua tuna
Basi niingize chumbani uniambie mke wangu hiki na hiki hakifai, lakini usiniambie ati dadangu atakupakulia zaidi.
Kuna wale ambao hawezi zungumza.
Hapana. Ndio maana twasema hata nani hataki mlete mimi, hata kama hayuko mimi najua niko na. Hapana, hiyo haifai. Mkeo akikukosea chumba cha tosha kile, sema ni kweli nani. Tena mtu aweza kutoka akamwambia mbona ule dadako hafai kama wewe, mfundishe ule dadako.
wajua nini, mimi naangalia tunachukulia kwa msingi kwamba mwanamume anapoangalia tu hivi mara moja amekuwa kwamba hamu zake na hisia zake zinaamka.
Eh?
Sasa tunachukulia kwamba huyu mwanamume anapojaribiwa na huyu dada ambaye hajavalia nadhifu, hajavalia nguo za kiheshima, kwa hivyo tunaona yale mavazi ndio yanamvutia mume.
Naam.
Hiyo ni sababu tu moja, lakini kuna sababu nyingi zaidi za kufanya mambo kama yale yakatokea katika nini ndoa.
Naam. Tukiachana na hayo baba.
Isiwe mavazi tu bwana, hile ni kitu kiduchu.
Ehe, ni mtu ambaye alikuwa amesema yeye kuwa ameona mashemeji na mavazi kidogo swala ambalo lizungumziwe. Sasa kuna hawa mashemeji ambao hawapigi simu wakasema kuwa jamani tutatembea. Wanajitokeza tu, mko pale sebuleni, nyi mwa enjoy, wasikia tu hodi. Kiangalia shemeji na bagi lake, mwezi mmoja hatoki, wa pili yupo, wa tatu yupo.
Sisi tunataka kujua shemeji, mbona umekuja ghafla binivu?
Ankuja kwa sababu ndugu yake yuishi town.
Ndio ankuja ana sababu zake, tuishi mjini amekuja. Basi lazima, unajua lazima kulizungumzia swala hili kwa kina, kutaka kujua shemeji hiyo. Unajua watu lazima mnapooana mweke sheria, mweke mikakati.
Naam.
Hata kama si miko kabisa mizito, weka miko, weka mahala ambapo heshima yenu lazima ifikie.
Naam.
Sasa ikiwa kama hamna ile mikakati na sheria ambazo hekima yenu, heshima yenu lazima ifike na maadili mnayadumisha namna gani, mtakuwa mnachezea na mchezo wa kitoto. Lakini shemeji yangu amekuja ghafla binivu, amepiga simu, amekuja, kavalia vyovyote vile ambavyo amevalia. Mimi nataka kujua nitamsaidia namna gani, kando na kuwazia kwamba shemeji yangu akija mwanzo mwanzo niwazie kavalia vipi, nianze kuwazia jinsi ambavyo mtakuwa na vivyo.
Kwa hivyo
Nafikiri si mawazo mazuri.
mimi tunaangazia swala la hawa mashemeji ambao wanakuja bila kusema. Wapo, sijui kama kazi umewasikia, na wanatatiza kwa sababu kuna wapenzi ambao wanataka kufanya nini?
Wanatatiza.
Kudondoa na chawa pale.
Wajua mimi wacha kidogo tuangalie msingi, tuangalie tu niseme hili zamani na sasa, maanake kuna ile ya zamani, wewe ni dadangu, wewe ni bidamu yangu, ndugu yangu, mimi nitakuja kwako bila taarifa.
Naam.
Culture yetu kutoka nyumbani. Sasa subiri kidogo, tumekuja siku hizi mijini, kwamba mjini kumekuja na tamaduni zingine, kwamba ukija mjini lazima unipe taarifa.
Yakubaliwa kazi.
Siwaona kama mimi bado nina ile hulka ya zamani kwamba kwa dadangu mimi nakwenda tu lazima nipe taarifa, sasa nitakuja. Sasa utanifukuza kwa sababu nimekuja dadako ghafla binivu.
Lakini ni sawa.
Lakini unkuja kwa nia gani? Hiyo ndo tunataka kujua.
Sasa kama sasa basi mimi nishakuja.
Ha?
Sasa si nishakuja kwako, wewe taka kujua nimekuja kwa nia gani. Usiniwazie kwamba nimekuja kwa nia mbaya. Mimi mwanenu nimekuja, niketishe mwanetu, umekujaje ghafla binivu? Una nini?
Hata sasa mimi vile ninavyomuelewa Mwaka, hawa watu wakija, Ikiwa nkuja kutafuta kazi, wampa muda atafute kazi, akipata kazi ahame akaishi kwake.
Naam.
Lakini yeye asema ankuja sasa ndo ankita. Sasa hakusema yuaja sawa, lakini ankuja karibu dadangu, si utamwele, si kisha atapumzika, kama utampa chai ataoga atamaliza, si kisha utamuuliza au ulikuwa unatoka safari ndo hapa kupitia kwenda nyumbani ama vimeanzaje?
Naam, naam.
Sasa si atakuelezea, lakini anaweza kukuelezea kweli, lakini huyu asema vile wanavyofanya makosa ankuja na ndo asema haondoki.
Naam.
Si ati na ukimwambia nikutafutie kazi akwambia mimi hata sina haraka ya kazi, niko sawa. Haniambie yule anafanya sawa vile.
Pengine hao ni wachache katika
Mpaka mwisho afika mahali pakuwa yuachangia nyumba kwa watu kukosana.
Si wachache.
Manake katika huku kwetu tuliko si nyumbani huku kusema tutakodisha nyumba nzima, wengine hatukujaliwa na hivyo.
Kwa sababu ya muda, hawa mashemeji tuishi nao vipi?
Kama nilivyosema, nimekuambia ikiwa bwana mmeoana lazima muwe na sheria zenu. Maadili ya pale nyumbani yatakuwa namna gani? Mipaka inafika namna gani? Nilivyosema hivyo, wewe umekuja ghafla binivu, huwezi kuja kwangu kaniambia mimi siondoki sasa.
Kuna wale ambao hawaondoki.
Sasa kama uondoki utakuwa umevunja sheria zangu, si ndio? Sababu huwezi kunilazimisha mimi kuishi
Na kisha si mwisho utaambiwa wewe huna hupendi watu.
Hapana bwana, wakati ambapo usije kucompromise maadili yako. Kitu ambacho najua hiki ni maadili, hata ukiwaambia watu waelewe, wacha waseme lolote, lakini kama umekwenda kinyume na maadili ya kwangu, nenda kinyume.
Kwa hivyo babu, umesema sheria za familia ziwekwe vizuri.
Zipo bwana, lazima. Hakuna familia ambayo haina sheria na maadili.
Haya, kuna jamaa fulani ambaye anasema kazi zungumzia huyu mwanamke ambaye yeye hataki kuona mashemeji upande wa mme wake. Ndugu zake yuwawalika nyumbani, lakini wa mme wake akiwaona ashakasirika, anuna, wasema nini Waswahili, amfundira nini ukwaju.
Mfundiro kwaje? Sasa yeye mpepo.
Ipo.
Aha.
Kwa sababu huku kwao si alitoka kwao, akaja akaunganishwa na mumewe, ama mumewe alifanya kuokotwa mtini, si alizaliwa na nduguze na wazazi.
Naam.
Basi tuambua tupende wale na tupende hawa. Hawa wakija wakaribishe na hawa wakija wakaribishe. Kwa nini mwafanya nini mizani ya upande? Si mizani huenda huku na huku.
Labda ni mzigo, labda hawaleti chochote nyumbani.
Hawa wajana nini na pua, hawa wajana matumbo. Mbona tufanya makosa? Yule ndugu hangezaliwa angepata nduguze.
Naam.
Na wewe unkuja pale, si pia wewe utazaa na siku utafanya kizazi. Sasa utakuwa pima watu we. Haya, mwenye pocha ingia, mwenye mkoba arudi. Hiyo ni sawa?
Haya, nimeweza kusikia. Hawa ambao mnakuja, unakaribisha wa kwenu lakini wa wengine.
Si, ni makosa.
Lakini
Kwa hivyo watu waishi.
Watu wa kwa mumeo wakija, hicho hicho ulicho nacho wakaribisha nacho. Watu wa kwenu nao wakija, hicho ulicho nacho wakaribisha nacho.
Na wale ambao kuna puruku.
Lakini kuna mambo yafanyika sana. Watu wa kwenu wankuja huko, utakwenda kopa uje uwaridhishe watu wa kwenu.
Naam.
Lakini watu wa mumeo, hata kama mumeo aje saa 3 usiku, basi tungojeni yeye atoe kile chake, ndo hapa mwapike watu wa kwao.
Mmeweza kusikia purukushani za wake wenza. Wanataka kuona kule kwa ndugu yangu kuna nini, wengine wanaenda tu kudakuza. Kuna mtu ambaye asema zungumzie.
Mke mwenza mwenye
Yani nimeolewa sawa na niko na mashemeji wenzangu, lakini wale shemeji nkutembea tu kuja kudakuza kwangu.
Yaani hajaone kule kwa mke mwenzake kukoje? Manake tulitoka boma moja tuendaishi pamoja.
Ndo hapo sasa sijui tueleze.
Sawa, manake pale mmandugu nyinyi.
Naam.
Na katika lile boma pengine mliolewa mko 6 ama hata 7. Lakini mumeo hafanyi kazi moja na ule nduguye mdogo. Pengine yule ni dereva boda boda, huyu ni daktari na yule mwalimu.
Naam.
Usiniambie vile anavyofanya dereva boda boda ndivyo anavyofanya huyu daktari.
Kwa hivyo waache.
Kila mmoja ana kipato chake.
Haya.
Basi kile ulicho nacho shukuru wewe kile ulicho nacho, using'ang'ane na cha mtu.
Babu tupe kibwagizo.
wajua kuna kitu umekisema pale. Kwa nini mtu wewe kama umeolewa kwetu, mbona kuje unapendwa kwenu na unakataa kwetu? Wajua kuna kitu kimoja wazungu wanasema insecurity, kuona mtu anakuwa so possessive, kutaka mali yote ya mume wake akumbatie yeye.
Naam.
Very insecure, ni mtu ambaye anaishi katika hofu na mashaka na uoga, hajaamini kama anaolewa. Kwa hivyo ni kama anasema sasa ishafika, ishapata, sitaki mtu mwingine kuja kula hiki changu choyo, na kule kutokujiamini kwamba umeolewa na kule kuweza kuona kwamba uamini, unafikiria wakati mwingine insecurity mbaya sana. Hilo la mwisho, watu waolewe na la pili unasema ukimalizia, wacha ni unanipeleka mbio bwana, wewe vipi?
Tukimalizia. Ni muda jamani, mwelekezi anaambia kuwa hatuna muda.
Si muda hatuna muda, wacha niseme la mwisho.
Naam.
La mwisho la kwangu ni hili, wanawake wana wivu, ndio maanake mawifi wake wenza lazima watangaliana.
Hapo umegusa pabaya kwa sababu kaza kuangalia na jicho lingine.
Naguza pabaya namna gani? Wanawake wana wivu, hulka ya asilimia kubwa yenye ni wivu, sio?
Hata nyinyi wanaume nanyi mna midomo kufunga.
Lakini utaangalia ni asilimia gani?
Haya, kaza Malizie.
Kama sisi tuna wivu na nyinyi mna midomo kufunga.
Mna wivu sana. Sasa nakwenda kuangalia leo huko kapika nini ndio aende kusema kwake, sio?
Sasa nitakwenda saa ngapi kupika wala kuangalia?
Sasa mbona wivu kakwenda kuzunguka wewe?
Huu mdahalo lazima tumalize kazi, tupate kibwagizo.
Mimi nataka kuambia hivi, kila mmoja ashikilie kila alicho nacho.
Naam. Naam.
Kama wewe unacho shikilia, yule mwenzako na kidogo ashikilie.
Naam.
Tusichunguzane. Ishi vile unavyojua na Mwenyezi Mungu atutoshi.
Haya.
Na haya mambo ya mashemegi, na nyinyi mashemegi afadhali mbaki kwenu kuliko kujifanya kujipeleka chuda jumba la huruma kuleta zaza. Kwaherini.
Ona, shemeji shemeji madamu asizime taa.
Haya. Mwanamke unasema mwanamke ana wivu.
Shemeji shemeji
Ehe.
Mbona huyu ajirudi?
madamu asizime taa, kazima taa basi ndio balaa.
Mbona huyu ajirudi? Mbona ajirudi?
Yeye amekuja shemeji atazima taa.
Ha?
Sawa, lazima tumalizane na huu mdahalo jamani,
Mbona ajirudi?
Haya.
mpenzi mtazamaji, muda hauturuhusu, lakini unakuwa babu amechemka kivyake, Kadzo nao kule akachemka kivyake. Lakini kama mmeweza kusikia, sheria ziwekwe vizuri katika ndoa, na pia mashemeji kulingana na Kadzo wabaki kwao, kwa sababu wakishinda wakija nyumbani, jamani, wanaleta migogoro. Ndio tumemaliza basi taarifa za KTN leo weekend. Tukutane wiki ijayo, Mwenyezi Mungu akiridhia.
Inshallah.